Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-ataman al-akmalan ala khayri khalqillahi ajma'in, nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Wassalatu wassalam ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Bil amsi akhadhna baban alladhi yaqul min ash-shirki an yastaghitha bighayri Allahi au yad'u ghayrahu. Jana tulichukua mlango ambao unasema ni katika ushirikina kutaka kuondoshewa matatizo na asiyekuwa Allah au ukamuomba asiyekuwa Allah. Tukajua kwamba haifai hilo na kwamba kufanya hivyo ni ushirikina. Tumesoma dalili katika Qur'ani na dalili katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo hii tutamalizia mlango huu ambao tuliuanza jana kwa kusoma dalili. Tutamalizia mlango huu kwa kusoma masail. Yaqulu rahimahullahu ta'ala fihi masailu, katika mlango huu kuna masail. Alula anna atfa ad-du'ai 'ala al-istighathati min atfi al-'ammi 'ala al-khas. Anna atfa ad-du'ai 'ala al-istighathati min atfi al-'ammi 'ala al-khas. Hakika kuiunganisha dua, ad-du'a, dua na istighatha ukaviweka sehemu moja, hilo ni katika swala zima la kuunganisha kitu ambacho ni am juu ya kitu ambacho ni khas, kwa maana ya kwamba ad-du'a amun, dua ni am, dua inaenea, yani kwenye dua inaingia istighatha, sawa, kwamba al-istighatha, istighatha ni sehemu katika dua. Naam. Athania, masala ya pili nasema tafsiru qawlihi wala tad'u min duni llahi ma la yanfa'uka wala yadhurruk. Tumepata tafsiri katika hii kauli ya Allah kwamba hatutakiwi kukiomba chochote na kwamba dua ndani yake inaingia istighatha, chochote kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakina uwezo wa kutunufaisha wala kutudhuru. Athalitha, masala ya tatu, anna hadha huwa shirku al-akbar, kwamba kuchukua istighatha, kuomba kuondoshwa matatizo kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni shirki kubwa. Kwa kauli yake Allah aliposema, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin, ay min al-mushrikin, ukifanya hivyo basi wewe utakuwa katika washirikina. Arabia, masala ya nne, Anna aslaha nnasi, ya kwamba yule mtengamavu zaidi wa watu, ambaye ametengamaa zaidi kuliko watu wote, ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau yafaluhu irdaan lighairihi, lau kama angefanya kitendo hichi kwa lengo la kumridhisha mwingineyo asiyekuwa Allah, sara min adh-dhalimin ay min al-mushrikin, naye pia angekuwa katika madhalim, katika washirikina. Yani kwa maana ya kwamba swala zima la kuingia kwenye ushirikina kwa kumwelekezea asiyekuwa Allah ibada linamhusu naye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio tu kwa wale anaowalingania, bali na yeye mwenyewe anaingia. Alkhamisa, masala ya tano, tafsiru alaya allati ba'daha. Tumepata tafsiri ya aya ambayo imekuja baada ya hiyo aya inayosema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakupatisha matatizo basi hakuna wa kuiondosha hayo matatizo isipokuwa yeye. Asadisatu kaunu dhalika la yanfa'u fi dunya ma kaunihi kufran, kwamba kitendo hicho cha kuelekeza ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakitomnufaisha mtu katika dunia hapa, pamoja na kwamba kufanya hivyo ni ukafiri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innahu la yuflihu alkafirun, kwamba hatofaulu kafiri. Yani ukifanya ushirikina hautopata ufaulu duniani, lakini pia akhera, na katika hali hiyo hiyo wewe utakuwa ni kafiri. Almas'alatu as-sabi'a, masala ya saba, tafsiru al-ayati athalitha, tafsiri ya aya tatu inayosema fabtaghu inda Allahi rizqa, tafuteni kwa Allah riziki. Msitafute riziki kwa waganga, msiende Freemason kutafuta riziki. Tafuteni riziki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo aya, dalili ya kwamba msiende kutafuta utajiri na mali Freemason ni ipi? Kauli ya Allah inayosema fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu. Hii ni dalili ya kuto kujiunga na Freemason kwa ajili ya kutafuta riziki. Inatakiwa wewe ujiunge na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala na utafute riziki kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala usiende Freemason huko. Kwa hiyo ikiwa watakutumia message, kwa sababu wanatuma message, si ndio eh? Wanatuma message za kujiunga Freemason, basi jibu lako ni lipi? Wanamsomea aya hii, wanamwambia fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu. Sawa? Ndio dalili hiyo, hamna wala hamna kwenda kwingine. Thamina, masala ya nane nasema inna talaba rizqa, hakika kutafuta riziki, la yambaghi illa min Allahi, haitakiwi riziki kutafutwa kwa yoyote isipokuwa kwa Allah. Kama anna aljannata, kama ilivyokuwa pepo, la tutlabu illa minhu, haitafutwi pepo isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Cha ajabu kabisa, Watu wao wanafikiria kila anayekufa anaingia peponi, si ndivyo? Kila watu wanafikiria hivyo, lakini anaingia peponi ni nani? Ni nani? Ni mtu aliyekufa na tauhidi, ni muwahhid. Nani? Muwahhid. Juzi hapa nadhani ilikuwa ni Morogoro. Kuna ajali itokea. Hiyo ajali alikufa mama na mwanaye. Mama na mwanaye. Huyo mwanaye ni bibi harusi mtarajiwa. Alikuwa huko Morogoro ameenda kusheherekewa. Wao wanaita send off. Si mnazijua hizo? Wanaita send off. Wameenda kumfanyia hiyo send off, kamsherekea. Kwa hiyo akiwa safarini kapata ajali, akafa mama na huyo binti. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo katika wale ambao walikuwa wanaulizwa kuhusiana na msiba, mmoja wao akasema yule aliyekufa, yule bibi harusi ni dada yake, yani ni binamu wake. Sawa, ni binamu yake. Na yule mama wa bibi harusi ni shangazi yake. Akasema hii ni kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu haina makosa, na Mungu hapangiwi. Sisi tunamshukuru Mungu kwa yote yanayojiri. Tunaamini kwamba Mungu amewapenda zaidi hawa, na sasa hivi wako pahala pema peponi. Na hao waliokufa ni makafiri, ni Wakristo, lakini wapo wapi sasa hivi? Mahala pema peponi. Ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo hizi ni itikadi ambazo watu wanazo, wakifikiria kwamba kila anayekufa anaingia wapi? Peponi. Lakini anaingia peponi peke yake ni nani? Muwahhid, mtu aliyekufa na tauhidi. Huwezi kuingia peponi alikuwa unaitakidi kwamba kuna utatu, yani Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, si ndivyo? Alafu ingie peponi. Inawezekana hilo kweli? Haiwezekani kabisa. Inafaa hiyo? Haifai kabisa. Hauwezi kuingia peponi na itikadi hiyo. Kwa hiyo wanajifariji tu, wanajifariji katika yale ambayo wanayafanya na wala hayawazindui. Lakini wewe Muislamu unazinduka, kwa sababu huyo alikuwa anasherehekea kwa ajili ya harusi, si ndivyo? Anakuja kuolewa baada ya siku kadhaa, lakini Allah akafanyaje? Akamchukua. Nadhani mazingatio ni makubwa sana katika hilo. Kwa hiyo kama vile pepo inatafutwa kwa Allah, basi pia na riziki inatafutwa kwa nani? Kwa nini usiende kwa mganga ukamwambia nitengenezee nikifa niingie peponi? Kwa nini usifanye hivyo? Kwa sababu unajua pepo ni ya nani? Ni ya Allah. Basi kama unajua kwamba pepo ni ya Allah, basi na riziki pia ni ya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimfuate mganga au ukaenda Freemason kule ukawaambia kwamba wakupe riziki na mengineyo kama hayo, basi wewe yatafute kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atasia, masala ya tisa, tafsiru al-ayati ar-rabi'a, tafsiri ya aya ya 4 inayosema waman adallu mimman yad'u min duni llah, waman adallu mimman yad'u min duni llahi ma la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, kwa maana ya kwamba hakuna aliyepotea zaidi kama yule anayemwabudia asiyekuwa Allah, tena yule ambaye miongoni mwa sifa zake za udhaifu hana uwezo wa kujibu maombi yake huyu anayemuomba mpaka siku ya Kiyama. Tumejua tafsiri ya aya hiyo. Al-ashara annahu la adalla mimman daa ghaira Allah. Aya hii tumejua ya kwamba hakuna aliyepotea zaidi kumzidi yule anayemuomba asiyekuwa Allah, yani mshirikina. Akienda Freemason kuomba utajiri, sijui anaomba akili za darasani za kufaulu mtihani, si wanafanya hivyo? Akisijui anaomba bahati sijui ya biashara, sijui anaomba sijui nini ya mvuto wa wateja na mengineyo kama hayo. Huyu mtu kapotea zaidi, hakuna aliyepotea zaidi kama huyu. Alhadiyata ashara annahu ghafilun an du'ai ad-da'i, an ad-du'ai ad-da'i la yadri anhu, kwamba huyu unayemuomba, huyu kwenye kaburi, huyu unayemuomba wala hana hata habari na dua yako, hana habari kabisa na nini, na dua yako, wala haijui kama, wala hajui kama unamuomba, hajui. Kwa hiyo ni kama vile unajichosha. Athaniyata ashara anna tilka ad-da'wata sababu libughdhi al-mad'uwi lid-da'i wa adawatihi lahu. Masala ya 13 ya 12 inasema hayo maombi ambayo unamuomba huyo mtu aliyekwisha kufa au mzimu au kinginecho, sababun libughdhi almad'uwi, ni sababu ya kuchukia, kukuchukia huyo unayemuomba. Sababu libughdhi almad'uwi lidda'i, ni sababu ya muombwaji, ni sababu ya muombwaji kumchukia muombaji, wa adawatihi lahu, na kumfanyia uadui, kama Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema, wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da, na pindi watu watakapofufuliwa siku ya Kiyama, basi wale wanaoombwa watakuwa ni maadui. Watakuwa ni nani? Ni maadui. Kanu lahum a'da, watakuwa ni maadui. Naam. Athalithata ashara tasmiyatu tilka ad-da'wa ibadatan lilmad'uwi. Masala ya 13 ni kubainishwa kwamba hayo maombi unayoyafanya yameitwa kuwa ni ibada, unamwabudia huyo unayemuomba. Hayo maombi yako yameitwa kuwa ni ibada ya kumwabudia yule unayemuomba, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika ile hiyo aya ya mwanzo, wakanu biibadatihim kafirin, wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa katika hizo ibada zao wanazowafanyia ni wenye kuzipinga na kuzikanusha. Yani hao mnaowaomba siku ya Kiyama watapinga hizo ibada zenu mlizokuwa mkiwaelekezea wao. Kwa hiyo hizo zimeitwa kwamba ni ibada mmewaabudia wao, zimeitwa hivyo kwa maana ya kwamba mmefanya ushirikina kwa sababu mmeelekeza ibada kwa asiyekuwa nani? Kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Arabiata ashara kufru almad'uwi bitilka alibada. Masala ya 14 ni upingaji wa anayeombwa ile ibada anaipinga. Kufru almad'uwi, kupinga muombwaji, bitilka alibada, kupinga muombwaji ile ibada. Huyo unayemuomba atakuja kuipinga hiyo ibada uliyomwelekezea, kama tulivyoona hapo Allah anasema wakanu biibadatihim kafirin, yani watazipinga hizo ibada.
ambazo mnawaelekezea, watazipinga. Alkhamisata ashara anna hadhihi al-umura, kwamba haya mambo haya sababu kaunihi adalla nnasi, haya mambo ya kuelekezea ibada wasiyostahiki ndiyo sababu ya kuwa mtu kuwa yeye ni mpotevu zaidi wa watu, yani hakuna aliyepotea zaidi kama yeye, kwa sababu ya hizo ibada za wewe unafanya ibada unamuelekezea mwingine badala ya kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Asadisata ashara, masala ya 16, tafsiru al-ayati al-khamisa, ni tafsiri ya aya ya 5 iliyokuja katika mtiririko wa dalili ikiwa ni ya 5 inayosema amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu, ni nani anayemjibu yule aliyedhikika pindi atakapomuomba, nani anayemjibu maombi yake? Kwa tukaona kwamba maana ya aya hiyo, anayejibu maombi hayo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabi'ata ashara, masala ya 17, al-amru al-ajib. Hapa kuna jambo la ajabu, wa huwa iqraru abadati al-awthan. Na jambo hili la ajabu ni kukiri kwa wale wanaoabudia mizimu, masanamu na makaburi, biannahu, kwamba wanakubali ya kwamba la yujibu al-mudtarra illa Allah, hakuna anayemjibu aliyezikika isipokuwa Allah. Waliajli hadha, na kwa sababu hii, yaduunahu fi shadaid, yaduunahu fi shadaid, wanamuomba Allah wakiwa na shida, mukhlisina lahu ddin, tena hali ya kumtakasia dini. Hapo wanasahau waungu wao. Wakishakuwa na shida na matatizo wanamuelekea nani? Nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah anavyosema, wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ddin falamma najahum ila albarri idha hum mushrikun. Yani wanapopanda jahazi, wanapopanda meli, washirikina hao wanapopanda meli, sasa bahari likichafuka, nadhani wale mnaopanda meli mkiwa mnaenda Zanzibari, bahari ikichafuka, nadhani mnajua hali inavyokuwa, sivyo eh? Kwa kweli hali ni nzito sana. Habari yake ni nzito. Yaani wewe ukihadisiwa wala huwezi kuelewa vizuri. Panda wewe kwenye hiyo meli alafu bahari chafuki. Panda meli au hiyo meli, hiyo boti ya Azam, uende wapi? Hapo tu Unguja, Unguja. Alafu bahari ifanyeje? Ichafuke. Utajua kumbe ndio maana washirikina walikuwa wanabadilisha, badala ya kuyaomba masanamu yao wanamuomba nani? Ni hatari sana. Wanajua kwamba Mungu, kumbe Mungu wa ukweli yupo, wanajua. Wallahi ndivyo inavyokuwa, ndivyo inavyokuwa. Huwa likitokea balaa tu, mfano itokee gharika hapa, labda mafuriko au tsunami, basi watakimbilia msikitini, wanaoswali na wasioswali, hadi Wakristo watakimbia msikitini, si ndivyo eh? Mtakuja muulizane baadaye, kwa nini wewe ulikimbia msikitini hata wewe ni Mkristo? Sinaona vizuri eh? Ndio sehemu ya kukimbilia, ndio sehemu ya amani hiyo. Ni hatari. Wakati huo mtu anajua Mungu. Tumeona vizuri. Kwa hiyo hili jambo la ajabu, yani ndio maajabu yenyewe haya. Mtu akiwa na afya safi, anakula, anacheka, anatembea, anafanyaje, hapo hana habari na Mungu wake tena. Lakini matatizo yakishampata, hapo anajua kumbe kuna Mungu. Kwa ndivyo ilivyokuwa hali ya washirikina.
Hawa ni washirikina wa zamani, lakini sio vizuri eh? Hawa ni washirikina wa zamani. Washirikina wa sasa hivi sio kama wa zamani. Washirikina wa sasa hivi wana utasikia Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu sijui nini. Wapo kwenye bahari, wapo kwenye jahazi, wanamuimba nani? Yesu. Yaani shetani kawafanyia tadrij mpaka kawafunika, mpaka wameamini kwamba Yesu ndio kila kitu. Si kama wa zamani. Wa zamani walikuwa wanajua wakipanda kwenye jahazi wanamuomba nani? Allah peke yake. Wakishuka wanarejea kwenye ushirikina wao. Hawa wa sasa hivi hawa hawabadilishi, hivyo hivyo na ushirikina wao, wanaendelea kuomba masanamu yao. Kwa hiyo hii ni hatari sana, hatari sana. Athaminata ashara himayatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam hima tauhid, kukinga himaya, kuweka himaya, kuweka ulinzi, namna ambavyo al-Mustafa, yani mteule aliyechaguliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoweka hima, kizuizi kwenye tauhidi, ili watu wasije wakaingia kwenye tauhidi wakaiharibu. Wataadubu ma Allah, na akawa anaonyesha adabu kwa Allah, anaonyesha adabu kwa nani? Kwa Allah. Hili tunalipata kwenye hadithi ya mwisho hii ambayo tuliisoma, tukaona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama walimuijia maswahaba wakamuomba awasaidie kunako nani? Mwile mnafiki Abdullah ibn Ubay bin Salul. Alikuwa anawaudhi, lakini mtume akafanyaje? Alikubali pamoja na uwezo alikuwa nao, lakini alikataa. Kwa lengo gani? Kwa lengo la kuihami nini? Kuihami tauhidi. Kwa lengo la kuihami tauhidi, lakini pia kuonesha adabu na Mola wake. Akawaambia kwamba innahu la yustaghathu bi, la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billahi. Mambo yalivyo, haiombwi kuondoshwa matatizo kwa mimi mtume, si vinginevyo isipokuwa anayeombwa hivyo ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuonyesha kwamba yeye hawezi hata kidogo kuchukua hata kutetea haki yake, maadamu tu kuna ishara za kuharibu haki ya nani? Haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo, al-musannifu rahimahullahu ta'ala anakuja na dalili inayoonyesha ubatilifu wa ushirikina. Hii inayofuatia sasa hivi ni dalili inaonyesha ubatilifu wa ushirikina, lakini inakuja kuonyesha udhaifu, hali za udhaifu walizonazo wale ambao wanaombwa. Inakuja kuonyesha kwamba ushirikina ni kitu ambacho hakifai, dalili hii. Lakini pia inakuja kuonyesha kwamba wale mnaowaomba ni madhaifu, hali zao ni udhaifu, hawawezi kukusaidieni chochote kwa sababu wao wenyewe ni madhaifu. Tuelewana vizuri? Inaanza mlango huu unaanza na kauli ya Allah mtukufu, anasema babu qauli llahi ta'ala. Mlango unazungumzia kauli ya Allah mtukufu, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wanamshirikisha Allah na vile ambavyo au na kile ambacho hakina uwezo wa kuumba chochote, hakina uwezo wa kuumba chochote. Wa hum yukhlaqun, bali wao ndio wameumbwa.
Inakuwaje nyie mnamshirikisha Allah na kitu ambacho hakina uwezo wa kuumba chochote? Bali hivyo mnavyovifanya kwamba mnaviabudia vyenyewe vimeumbwa na nani? Sasa mtawekaje sawa hapa? Yaani kati ya muumbaji na muumbwaji wanakaa sehemu moja? Hawezi kukaa sehemu moja. Itawezekanaje sasa muwashirikishe sehemu moja? Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba ushirikina ni mbaya sana. Kuchukua haki ya Allah ukampa nani? Unachukua haki ya muumbaji unampa nani? Muumbwaji. Yaani unapomwabudia muumbaji hivyo hivyo unamwabudia muumbwaji. Hii ni dhulma. Hii ni nini? Dhulma kubwa. Kuchukua haki ya Allah ukampa kiumbe. Haki ya Allah unampa nani? Kiumbe. Yaani wewe mwanadamu tu wewe mwenyewe jiangalie. Utakapokuwa unajiona kwamba wewe ni mtukufu, unajiona kama mimi ni mtukufu kwa sababu moja mbili tatu, ukawa mtukufu. Sawa? Labda tujalie wewe ni rais wa nchi. Wewe ni nani? Rais wa nchi. Au wewe ni mfalme. Ni mfalme wa nchi fulani, kama vile mfalme wa mamlaka al-Arabia Saudia. Wewe ni mfalme sasa. Sinaelewana vizuri? Naam. Nikakualika mfalme, nikakualika, si ndivyo eh? Alafu katika kukualika nimekuandalia gari ambalo litakuja kukupakia, kukupeleka mpaka sehemu ninayokusudia kwenda kukukirimu. Ule mwaliko niloutoa, nimetoa mwaliko kwa Waislamu kwa ujumla wao, na wewe mfalme ukiwemo. Sasa nimeandaa daladala. Nimeandaa nini? Daladala. Ameingia humo Kimbandu kaingia humo, alafu kaingia Goba, mara naye mfalme naye humo. Hivi hiyo ni sawa kweli? Kwa nini sio sawa? Unasema jamani, kwani wote si mnaenda sehemu moja? Si mnaenda wote kwenye harusi? Sasa gari si ndio hii? Inakubalika hiyo? Haifai. Inafaa? Haifai. Haifai kabisa. Sinaelewana vizuri eh? Kwa hiyo inatakiwa ujue kwamba wewe unapochukua haki ya Allah, wewe Allah na utukufu wake wote ule, yeye ndio muumbaji, ana sifa zake za utukufu, alafu unachukua ile sifa yake, cheo chake, unampa muumbwaji, kiumbe. Yaani unamchukua mfalme ambaye usiku kucha anahangaika kuangalia, yani usiku nzima anahangaika na kushughulika na hawa raia hawa wataishi vipi katika amani katika nchi yao na nini na nini na nini. Afu mwisho wa siku unawakusanya pamoja kwenye daladala, unapeleka kwenye harusi. Hal yaqil hadha yaqil? La yaqil hadha. La yaqil. Hapo ndio mshirikina akishafunguka akili ndio anaona kweli mimi nilikuwa kwenye kiza kinene, nilikuwa kwenye kiza kweli kweli. Lakini kama hajafunguka akili wala hawezi kuona. Wana maajabu sana hao washirikina. Yaani mambo huo wanageuza geuza. Sehemu wanaotakiwa kumpa Allah haki yake wanampa kiumbe. Sehemu ambao wanatakiwa wampe kiumbe wanampa nani? Wanampa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale ambao wanaenda kuwaomba watu wa makaburini, waenda kuwaomba watu wa makaburini, wakiambiwa kwamba msiwaombe hao kwa sababu hao hawezi kunufaisheni chochote.
Wanasema kwamba sisi tunajua kwamba wale hawawezi kutunufaisha. Itakuja hiyo aya mbele ya safari huko. Sawa eh? Lakini sisi tunachokitaka kwa hawa, kwa sababu hawa watu walikuwa ni wema duniani, walikuwa ni wacha Mungu. Kwa hiyo mtu akiwa mcha Mungu anakuwa karibu na nani? Na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa sababu huyu yupo karibu na Allah, sisi kwa sababu sisi ni waovu, si wacha Mungu, tunamwomba huyu anatupelekea maombi yetu kwa nani? Kwa Allah. Kwa hiyo inakuwa ni karibu kujibiwa maombi yetu, kwa sababu huyu yupo karibu na nani? Wakaambiwa hamna, hiyo ni ushirikina. Sasa hamna, hivyo ni kumtukuza Allah, kumpa cheo chake. Sasa unajua kwa nini wamefanya hivyo? Wamefananisha na kile cheo cha mtu wa duniani. Yaani kama mfalme wewe una shida na mfalme, unaweza kwenda moja kwa moja? Haiwezekani. Lazima uanze huku, sivyo eh? Utafute mtu aliyo karibu na mfalme ndio akufanyeje? Akufikishie jambo lako. Na utafute mtu ambaye yupo karibu na mfalme akufikishie jambo lako, kwa sababu yule mtu yupo karibu na mfalme itakuwa ni rahisi mfalme kukubali na kusaidia haja yako. Kwa hiyo wakachukua mwanadamu, cheo cha mwanadamu duniani anapofanyika, wakamchukua na Allah naye wakamweka manzila hiyo. Kama alivyoharibu eh? Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia nyie, mimi sitaki wasita, sitaki mniwekee kitu katikati, niombeni mimi moja kwa moja. Simeelewana vizuri? Miongoni mwa visa ambavyo Umar bin Khattab radhiallahu anhu ilikuwa ikisimuliwa kwamba kuna mambo mawili. Kuna moja Umar bin Khattab akilikumbuka analia, kuna lingine akilikumbuka anacheka sana. Sawa eh? Ni lipi hilo linamliza? Jambo linalomliza ni kwamba yeye katika ujahilia kabla hajawa Muislamu walikuwa wakizika watoto wa kike. Watoto wa kike walikuwa wanawazika wakiwa hai, kama ambavyo anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Almau'udat ni huyu mwanamke mtoto wa kike aliyezikwa hai bila makosa. Bi ayyi dhanbin qutilat, watakuja kuulizwa siku ya kiyama, hawa nyinyi mlifanya makosa gani mpaka mkauliwa? Sasa kipindi cha ujahilia walikuwa wakiwazika watoto wa kike, hawataki. Yaani mtu akizaa mtoto wa kike kwake ni aibu, aibu kubwa, wala hawezi kusema kama mimi nipata mtoto, hawezi kusema. Kwa hiyo wanawachukua wale watoto wanaenda kuwazika. Sasa kitendo hichi Umar ibn Khattab akikumbuka kinamtia huzuni sana na analia, pamoja na kwamba mtu akisilimu anasamehewa madhambi yote aliyoyafanya kabla ya Uislamu, lakini bado jambo hili linamuuma. Kwa nini alifanya hata kama ni kabla ya Uislamu, lakini kwa nini alifanya? Jambo la pili ambalo huwa linamchekesha, linamfurahisha, yaani akilikumbuka anaona kweli mimi nilikuwa mjinja kweli kweli, ni kwamba yeye alikuwa na sanamu lake. Hilo sanamu limetengenezwa kwa tende. Sasa alipokuwa safarini, njaa ikamkamata Umar ibn Khattab. Sawa eh? Na ujue ili sanamu si ndo naliomba likupe riziki, likupe afya. Sasa Umar alianza kula kidogo kidogo kwenye ule mkono wa Mungu anakula. Sasa akikumbuka kwamba huyu huyu Mungu ndio ninayemla, huyu huyu namla Mungu, mpaka kamaliza mkono mzima. Kwa Mungu tena hana nini?
Mkono. Mkono umeenda wapi? Ameula nani? Kiumbe wake kaula. Sio na ushirikina ulivyokaa, eh? Yaani ni vichekesho vitupu, kiza. Kwa hiyo Umar ibn Khattab akikumbuka anacheka kama vile nyinyi mnavyocheka, kwamba alikuwa kwenye kiza, ilikuwaje mpaka yeye akawa anaamini kile kitu na anafanya vile, wala haoni. Yani ndivyo inavyokuwa. Sawa eh? Nasallallahu salamata wal afia. Kwa Allah atuepushe na shirki na ushirikina. Na aya ya pili inasema wala yastati'una lahum nasran, na wala hawana uwezo wa kuwanusuru hao wanaowaomba, hawana uwezo wa kuwanusuru. Wala anfusahum yansurun, wala hata nafsi zao wenyewe hawawezi kuzinusuru, hawawezi kuzisaidia. Sasa watu wenye sifa kama hizi, nyinyi mnawaelekezea ibada kweli? Bila shaka mtakuwa mmepotea. Wa qawlihi, na kauli yake Allah aliposema walladhina tad'una min dunihi, na wale mnaowaomba kinyume na Allah, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki hata gamba la koko ya tende, hawamiliki hata hicho qitmir. Unajua koko ya tende, ile tende ukishakula ile koko yake ya ndani huwa ina gamba fulani nyeupe nyepesi hivi, sivyo eh? Kichepesi kile. Allah anasema hao mnaowaomba, hao mnaowaomba hawana miliki yoyote, hawana chochote wanachokimiliki cha kwao, yani hata kidogo hawana, hata kidogo. Ametaja koko la tende kwa maana ni kitu kidogo sana, yani kile kigamba cha juu kidogo sana, maana yake hata hicho si chao, hawakimiliki. Au kama ushakula embe ukapasua embe kule kwa ndani, ile koko ndani lile kwa juu kuna gamba hivi, sivyo eh? Basi lile gamba lile ambalo limekaa kama utando fulani ndio kwenye koko ya tende lipo. Allah anasema hao mnaowaomba hawamiliki chochote chochote, hata hicho pia hawamiliki. Kwa hiyo msiwaombe, msiwatukuze hivyo mnapowatukuza. Lakini hii inawaenea wanadamu wote kwa ujumla wao, mshirikina na asiyekuwa mshirikina. Yaani wewe usije ukamtukuza mwanadamu mwenzio katika upande wa kumwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa huyu mwanadamu unayemtukuza hana anachokimiliki, hana anachokimiliki. Wewe na yeye katika upande wa kumiliki hukumu ni moja. Kwa hiyo hizo pesa alizokuwa nazo, hivyo viwanda alizokuwa navyo, hiyo ni amana tu Allah kampa. Basi akitaka ataiondosha, atampa mtu mwingine, wala si vyake vile. Sawa eh? Hivi niulize swali, kati ya boss, yani yule anayeuza, anayekuajiri, yule tuseme kwamba mtu ameitwa tajiri, sivyo? Kwa sababu anamiliki labda duka kubwa la simu, sawa, la kijiji, ana pesa na nini. Kwa hiyo watu wanamtukuza kwa sababu ana pesa, na yeye mwenyewe anajidai, anajifakharisha kwa sababu ana pesa, si ndio manake? Hivi yeye huyu bwana ambaye anafanya biashara labda kuuza simu, alafu wale ambao anajifakharisha juu yao, Yesu anajifakharisha juu ya watu, wale watu ambao yeye anawaona wako chini yake, ndio hao ambao wanaokuja dukani kununua simu. Sisi tunaona vizuri eh? Hivi kama maskini wataweka mgomo wa kununua simu dukani, wewe tajiri utakuwa tajiri eh? Sasa kati ya wewe na hawa maskini nani bosi hapa eh?
Mimi ndo ninayekupa pesa, mimi ndiye ninayekupa pesa. Kwa hiyo unakuta wanadamu wanasaidiana, kila mtu ana haja kwa mwenzake, hakuna aliyejitosheleza. Mimi nahitajia simu na wewe unahitajia nini? Wote maskini tu, wote maskini. Basi wewe usiuze simu alafu tuone kama pesa zitaendelea kuwepo. Haziwezi kuwepo. Sitaona vizuri? Kwa hiyo maana hapa jeuri ni jeuri ya nini? Huna unachomiliki, unategemea kwa nani? Kwa maskini. Unategemea kwa maskini. Unategemea huyo maskini umwajiri akufanyie kazi zako, sivyo eh? Upate mtaji, maisha yaendelee. Ikiwa atakataa, utamlazimisha eh? Biashara itaenda? Haiwezi kwenda. Kwa hiyo hutakiwi kuwa jeuri kwa maskini kwa sababu eti wewe una pesa nyingi. Ubali wewe pia ni maskini kwa sababu unamtegemea nani? Unamtegemea huyu maskini aje pale, aje kwako anunue. Ndio maana wenye akili wakasema mteja ni mfalme, sivyo eh? Mteja ni mfalme, huyu ndio mfalme, yani wewe ni mfalme. Wewe ukienda pale dukani pale wewe unakuwa mfalme. Alafu yule unaenda kununua kwake anakuwa nani sasa? Maana kuna mfalme alafu mwingine anakuwa nani? Mfalme, alafu kinyume chake mtumwa, sivyo eh? Kwa mtumwa yule anatakiwa awe na adabu akiwa na wewe. Sinaona vizuri? Yaani ukienda pale nitakuwa yeye awe na adabu zote, akuheshimu, kwa sababu wewe ni mfalme kwake. Wewe ndio unamletea riziki pale. Si maana yake? Kuheshimu kweli kweli. Qawluhu ta'ala walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, na wale ambao mnawaomba kinyume na Allah hawamiliki isipokuwa, hawamiliki chochote, hawamiliki hata qitmir. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa ajue wewe hicho ulicho nacho si chako, sio chako, huna unachomiliki wewe. Umevaa kofia nzuri, kanzu nzuri, si una gari, si una kitu gani, hivyo sio vyako, ni vya nani? Ni vya nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda si mrefu, ima utaviacha au vyenyewe vitakuacha, muda si mrefu. Kwa hiyo huna haja ya kumnyenyekea mwanadamu mwenzako kwa sababu ya mali. Mali zile sio zake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Muslim, Imam Muslim, yaqulu ibn Adam mali mali, qala wa hal laka ya ibn Adam min malika illa ma akalta fa afnaita au labista fa ablaita au tasaddaqta fa amdaita. Yani mwanadamu anasema mali yangu, mali yangu, kanzu yangu, kanzu yangu, hii gari langu. Na haya mambo ndio yanawafanya watu wabweteke. Mtu anabweteka, anashindwa kusoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anashindwa kufanya mambo ya akhera kwa sababu ya nyumba yangu, gari yangu, si watoto wangu, si kadhaa, si hivi. Basi hivi vitu vinampumbaza mtu huyu, kazi yake ni kuvilealea tu viwe vyake. Mwisho wa siku umri umeenda, kwenye akhera hakuna chotanguliza, hakuna alichofanya, anakufa hana chochote, miskinun wahid. Kuna mtu mmoja hapa nimemsahau jina lake, alikuwa ni tajiri, yani alikuwa anahesabiwa katika idadi ya matajiri, Muislamu, lakini amekuja kufa huyu bwana, hata walikuja kumzika walikuwa wachache sana. Hadi mashehe wa BAKWATA wenyewe walikuwa wanakataa. Si unajua mashehe wa BAKWATA wanakuwa wanapewa pewa sana pesa pesa na nini, kwa mekake maslahi maslahi. Hadi yao pia hawakwenda kuzika yule bwana. Kwa nini? Alikuwa hawapi kitu, amekaa yeye na familia yake basi, hata dini yake yenyewe hana mpango nayo. Mpaka siku yule anazikwa, yule ameingizwa kwenye kaburi pamoja na utajiri mkubwa aliokuwa nao.
Wale wanaomzika wanasema bana, huyu aliyomo humu kwenye kaburi ndugu yetu, lakini anahitaji dua sana kwa sababu ni maskini huyu. Ni nani? Ni maskini. Ni maskini kwa lipi? Maskini kwa lipi? Dini. Hakuwa na dini. Muislamu lakini hakuwa na dini, hakujali mambo ya dini kabisa. Sasa hizo mali ziko wapi sasa hivi? Kawachia watoto wake ambao kwa anawalealea kwa mali zile, mtoto wangu. Yeye zinamsaidia sasa hivi? Kinamsaidia nini? Yale matendo aliyoyafanya ndio yatakayomsaidia. Na tayari waishamuita walomzika kwamba ni maskini. Maanake hakuna chofanya isipokuwa kidogo sana. Muda huo ndio anajua. Kwa hiyo mwanadamu anasema mali mali. Mtume anasema ya ibna adama hal laka ya ibna adama min malika illa ma akalta fa afnaita. Yani wewe mwanadamu hauna mali isipokuwa mali yako, mali uliyokuwa nayo wewe mwanadamu ni ile ambayo umekula, kama ni chakula, si mnasubiria kula. Sasa hivi mnasubiri kula, sivyo eh? Ili chakula mtakisubiria hicho sio chenu. Tumeelewana vizuri? Cha kwenu mnakijua? Cha kwenu ni ule uji wa asubuhi ndio kunywa, kile ndio chakula chenu. Cha kwenu ni ule msosi wa mchana uliopiga ule ugali sijui na nini sijui na marage. Ehe, hicho ndio chako, hicho ndio chako, hicho ndio chako. Kwa illa ma akalta fa afnaita, isipokuwa kile ambacho umekila ukafanyaje, ukamaliza, hicho ndio chako. Lakini umekula maharage ya mchana ukabakiza maharage kwa ajili ya usiku, hayo sio yako. Au umekula ubwabwa umekuwa mwingi ukabakiza uji uliyeuja asubuhi, huo sio wako. Simeelewana? Illa ma akalta fa afnaita, ulichokila ukakimaliza ndio chako, hicho ndio chako, ndio kimeingia mwilini kinakunufaisha. Ameacha kilichobakia sio chako. Au labista fa ablaita, au kama ni mavazi. Kuna watu wengine huwa wanasumbuliwa na mavazi. Kama ni kanzu, basi ana kanzu za bei bei nzuri nzuri zile ambazo muda wote anakaa anazitazama tu, na muda wote anakaa anafikiria tu kanzu kadha. Basi Mtume anakuambia nguo yako hizo ulizonazo sio zako, hizo ulizonazo sasa hivi sio zako, isipokuwa za kwako ni zile ambazo umekwisha gazivaa zikaisha, zile ndio zako. Kama unakumbuka kwamba kuna kanzu nilivaa mpaka ikatoboka nikanunua nyingine, basi ile ndio yako. Sisi tumeelewana? Ama hizo ulizonazo sasa hivi sio zako. Au tasaddaqta fa amdhaita, au mali yako ni ile ambayo umeitoa sadaka, umeitoa sadaka, lakini ile ambayo bado unayo hiyo sio yako, sio ya kabisa. Kwa maana ya kwamba sio ya kwako vipi? Muda wowote inawezekana hichi kitu kikakuacha wewe, yani kikaondoka kikaenda kwa mtu mwingine, au wewe ukakiacha. Juzi hapa sijui ni mkoa gani, kuna mtu mmoja mida ya majira ya asubuhi amepatwa na shoti ya sio shoti, yani ni moto umewaka katika nyumba yake. Moto umefanyaje? Umewaka. Na nyumba kubwa, nyumba ya kifahari. Najua nikisema nyumba ya kifahari mnanielewa vizuri. Moto umeanzia kwenye chumba cha mwanae wa kike kule. Amekuja mtoto wake wa kiume anataka kwenda shule, akamwambia baba, moto unawaka kwa dada. Basi baba akaenda akaanza kuhangaika kuzima ule moto, nazima nazima. Lakini kila akienda kuchukua cha kuzimia akirudi nakuta moto umewaka zaidi. Kwa hiyo mpaka amechukua jukumu la kupiga fire waje mida ya saa 1 kama na nusu hivi, fire wanafika pale, nyumba yote imeteketea. Hakuna alichotoa. Anaulizwa umetoa nini? Anasema sijatoa chochote.
Anaonyesha tu fulana hivi kama jezi imeungua ungua upande mmoja. Ni mtu alikuwa na maisha safi, nyumba ya kifahari, lakini ndani ya dakika chache, wewe niambie, zile mali amezikusanya kwa muda gani? Si kwa muda mrefu sana. Kafanya biashara, kafanya hivi, kafanya hivi, nyumba ya kifahari ukiona mwenyewe unaona kwamba mtihani, lakini hajatoa kitu. Anasema mwenyewe sijatoa chochote. Tena mfukoni ana shilingi 50, anasema nina 50 tu hapa, isipokuwa tu baada ya kushindwa kuokoa chochote ndani, kwa sababu nje kuna magari, wakaanza kusaidiana kusukuma yale magari, maana hata funguo zenyewe za magari zilikuwa ndani. Kwa hiyo sasa walikuwa wanasukuma yale magari, unajua wanakanyaga sikio nini mule, najua nyewe mnaelewa vizuri mambo ya magari. Kwa hiyo walikuwa wanasukuma yale magari, wanayasukuma wanasukuma, wanasogeza mbali kule, isipokuwa gari moja tu ndio limeungua upande wa taa ule, taa mbele huku imeungua huku kidogo. Ama kuhusiana na nyumba na vilivyomo, hakuna kilichosalimika. Tunaelewana vizuri? Ndio uelewe maneno ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kujifaharisha na vitu hivi vinavyoonekana si vyako hivyo. Haya sasa, ima vikuache au viache. Huyu si vimeshamwacha tayari, yeye yupo lakini mali hana tena, isipokuwa alikuwa na maneno ya kujiliwaza hivi, anasema mali zinatafutwa, naamini kwamba nitatafuta na nitapata, sababu mali zinatafutwa. Sinaelewana vizuri eh? Mali hizo zinaondoka muda wote, muda wote, au ufe uache, unawachia kina nani eh? Warithi wanaanza kugombania tena, bali bado upo kitandani, watu waishajua kwamba yule muda wote anaweza kafariki, wanaanza kuulizana hivi hivi, yule mzee tena ana viwanja vitatu yule, hey. Na kuna mwanae mmoja wa kiume mkubwa yule anataka simamia zile mali. Wakati wewe uko wapi? Upo kitandani umelala hoi. Watu wanapigia mahesabu nini? Mali zako hizo si zako tena, si zako. Kama ulipoteza umri ukashindwa kutafuta akhira yako, ukagombana na hizo mali zako ambazo unazo sasa hivi, sasa unaziacha, unaingia kaburini ukiwa maskini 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 maskini, huna chochote. Bali wengine kutokamana na israfu zao za kutumia mali wanakufa, zile mali wanaziacha, basi wale watu waliobakia wanawahurumia, basi wanaona angalau wawazike na baadhi ya mali zao. Kuna watu wanafanya hivyo. Wapo watu wanaozikwa kwenye magari. Anasema huyu bwana alikuwa bana anapenda sana gari hili, penda sana gari hili kipindi iko hai, kwa hiyo tumzike nalo. Wakamvisha suti, wakamwingiza kwenye gari, wakamkalisha, wakachinga bonge la shimo, shimo inaweza kuingia gari, si ndivyo eh? Wakamfukia moja. Sasa hilo gari walilomzika nalo linamsaidia eh? Pengine labda huko atazinduka aanze kuendesha, si ndivyo eh? Au akija yule malaika wa adhabu akamuona hivi, anawasha gari spidi, sijui anaenda wapi sasa hivyo eh? Hamna kitu, hamna kitu. Kwa hiyo wewe usijifaharishe na kile ulicho nacho, hata kama ni kalamu ya shilingi 50 si yako. Simeona vizuri macho zangu eh? Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Wa qawlihi walladhina yad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, qara'na hadha. Wa fi sahih an Anas qala shujja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud. Katika hadithi kutoka kwa Anas anasema shujja an-nabiy, alijeruhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ashajju huwa inakuja kwa maana ya kujeruhiwa katika kichwa na uso bil khusus. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa katika sehemu ya kichwa chake na uso wake. Yauma Uhudin, siku ya vita ya Uhud.
Kwa mushirikina walimpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimpiga wakamjeruhi katika kichwa chake na uso wake, ikapelekea katika kipigo hicho cha kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kusirat rubaiyatuhu, yakavunjwa meno yake manne. Rubaiya ni meno ambayo yanakuja baada ya meno mawili ya katikati. So, kuna meno mawili ya katikati, ile meno mawili ya katikati upande wa kulia hiyo inaitwa rubaiyatu, na upande wa kushoto inaitwa rubaiyatu, na chini hivyo hivyo kuna meno mawili ya katikati inaitwa thaniya, thaniyatani, sawa. Haya katikati inaitwa thaniyatani. Upande wake wa kulia kuna rubaiya na kushoto rubaiya, na chini hivyo hivyo. Tumeshaelewana au mpaka naamini achame muone meno yangu? Umeelewa eh? Sizungumzii mwanya, nazungumzia meno. Umesikia Yusufu? Nazungumzia nini? Meno, sio mwanya. Kwa yale meno mawili ya katikati, kulia ni kwake na kushoto ni kwake, hilo jino la kulia na kushoto yanaitwaje? Rubaiya, juu na chini hivyo hivyo, sawa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayo meno hayo rubaiya yalivunjwa, yani jino lake rubaiya moja lilivunjwa, sio yote, sawa, moja lilivunjwa. Faqala, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa yuflihu qaumun, kaifa yuflihu qaumun. Yani hii ni dua sasa, dua mbaya hii, yani maana yake hawa hawatofaulu hawa. Kaifa yuflihu qaumun, ni vipi watafaulu watu? Shajju nabiyahum, waliomjeruhi nabii wao, kana kwamba mtume anaombea dua, msifaulu nyie, nyie hamtofaulu, kwamba nyie mtakufa hivyo hivyo washirikina, ili mje mfanyeje? Muadhibiwe na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wamempiga mtume wao, wakamuumiza mtume wao, mtume akakasirika, akaombea dua hii. Fanazalat, ikateremka aya, ikateremka aya. Allah akamtuma Jibril akateremsha aya, amwambie mtume kwamba laisa laka min al-amri shay, wewe mtume haumiliki amri yoyote, hukumu yoyote kwa waja wangu. Tunaelewana vizuri? Haumiliki nini? Hukumu yoyote kwa waja wangu. Yani kana kwamba hiyo hukumu unayoitoa haikustahiki wewe. Hiyo ni hukumu ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala ndio anatakiwa aseme hivyo, si wewe mtume. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo akamwambia, aya ikashuka kwa lengo la kumsahihisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba wewe huna hukumu yoyote kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. So lazima la kuongoka kwa waja au kutokuongoka, hilo halipo kwako. Hilo la nani? La nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mnavyokumbuka kwenye kisa kingine, nadhani tutasoma huko mbele, pale ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda kumwombea ammi yake Abu Talib, akiwa anampiga dawa pale yupo kwenye kitanda cha umauti, anamwambia ya ammi qul la ilaha illa Allah kalimatan uhajju bika inda Allahi, ewe ammi yangu sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Lakini Abu Talib akiangalia kulia, akiangalia kushoto, anaona yale majamaa yale masanadidu, sawa, yale makubwa ya Makuraish, yanamwambia Abu Talib, atarghabu an millati abika, unataka uiache mila ya baba yako? Yani mtume anapiga dawa na yeye anapiga nini? Na yeye anapiga dawa hapo hapo.
Basi mpaka anakufa hakutamka la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akafa akiwa nani? Akiwa mshirikina, si ndivyo? Mtume akamwambia nitakuombea dua kwa Allah, nitakuombea kwa dua kwa Allah maadamu hajanikataza. Allah akamwambia sio haki, ma kana linnabii, haikuwa haki kwa nabii yoyote, walladhina amanu, na wale walioamini, ayastaghfiru lilmushrikina, waombee msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama watakuwa ni ndugu zao wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashab, inaishaje aya inasemaje? Annahum ashabu nar. Baada ya kuwa imekubainikia kwamba wale ni watu wa motoni tayari waishakufa wakiwa makafiri, wewe huna nafasi ya kuwaombea msamaha. Mtume akakatazwa. Sinaelewana vizuri eh? Lakini pia mtume alipokuwa anahangaika kwa ajili ya kuhakikisha ammi yake anaongoka, Allah alimwambiaje? Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lam bil muhtadin, kwamba wewe mtume hauongozi unayemtaka, Allah ndiyo anaongoza amtakaye. Allah ndiye anaongoza. Kwa hiyo kazi yako wewe mtume ni ipi? Wama alayka illa albalagh, halikuwa jukumu lako wewe mtume ni kufanyaje tu? Kufikishia watu basi. Wama ja'alnaka alaihim hafidha, hatukukufanya wewe mtume kuwahifadhi hawa viumbe wasimkosee Mungu wao au wasimuasi. Amna hilo, hiyo kazi hatujakupa. Kazi yako wewe ni kulingania watu, wafikishie ujumbe, wakitaka waamini, wakitaka waache, lakini huna kazi ya kuongoza. Sinaelewana vizuri eh? Kwa hiyo na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaombea dua hawa watu, na tutawajua na kina nani watatajwa huko chini, baada ya kuwa walimuudhi mtume wakampiga wakamfanya mengi tu, akawaombea dua hiyo. Allah akamwambia innaka laisa laka min al-amri shay'un. Kuna faida nyingi hapa kwenye hadithi hii, lakini sitoendelea, tutaishia hapa. Tuchukue faida moja tu ambayo inafungamana na mlango wetu. Sawa? Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ambaye ni mcha Mungu kuliko watu wote duniani, sinaona vizuri, mcha Mungu namba moja duniani ni nani? Na ni khalili wa Allah, kipenzi wa ndani wa nani? Allah, kiongozi wa manabii wote na mitume, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaombea dua wale mushirikina wafe na ushirikina wao ili waje waadhibiwe, lakini Allah akakataa dua yake. Sinaelewana vizuri? Akamwambia huna uhusika wowote na hilo, huna uhusika wowote na hilo, kwa maana ya kwamba mtume hana uwezo wa kumnufaisha mtu wala hana uwezo wa kumdhuru mtu, si ndio maana yake? Ndio maana ya maneno haya. Kazi yake ni kufikisha ujumbe basi. Ama swala kwamba umuombee mtu aongoke, yani umtake mtu aongoke kwa matakwa yako au mtu apotee kwa matakwa yako, hilo huna wewe, hilo la nani? Sasa ikiwa mtume na uchamungu wote aliokuwa nao na utukufu wote aliokuwa nao hajapewa uwezo wa kumnufaisha yoyote katika viumbe, hajapewa wala uwezo wa kumdhuru yoyote katika viumbe, vipi kwa wengineo? Mimbabi aula. Sawa. Ikiwa ni hivyo, itafaa kumuomba mtume manufaa? Itafaa kumuomba mtume manufaa? Haitofaa. Haitofaa kumuomba mtume manufaa, kwa sababu hana uwezo wa kukunufaisha.
Hana uwezo kunufaisha wala kukudhuru. Hiyo ni maana miongoni mwa maana ambazo zimebebwa na hadithi hii, na hadithi zinazofuatia zitakuja kufafanua zaidi. Tutaishia hapa. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa jazakumullahu khairan.